William Shakespeare aliwahi kusema kwamba duniani hakuna kitu kizuri wala kitu kibaya, ila fikra zako na mtazamo wako ndio unaweza kukifanya kiwe. Hata pipi ambayo wewe unaiona tamu, sio lazima kwamba kila mtu ataiona tamu. Ndio maana nasema utamu wa pipi mate yako. Watu kweli tunatofautiana. Yaani hata huyo mtu ambaye wewe unamuita sweetheart, ambaye kila siku anakunyima usingizi, sisi wengine hata hatushtui. Na pengine kuna mtu alishamshindwa akamwacha. Ndio maana Wakaguru alisema kilichotupwa ni mali ya jalala. Au unakuta gari ya ndoto zako kuna mtu anahonga au anaendea shambani. Waswahili pia walisema kibaya kwako kizuri kwa mwenzako. Kweli utamu wa pipi mate yako. Mtazamo ni kitu kikubwa sana kwenye haya maisha. Ndio maana hata nikikuuliza kama wewe ni tajiri au maskini, unaweza ukapata shida kunijibu mpaka uwe na kipimo au kitu cha kulinganisha. Inategemea pia mtazamo wako na mtazamo wa watu wengine. Mtazamo wako unaweza kuamua uzuri au ubaya wa maisha yako, kwa kuwa kinachotokea kwenye maisha yako ni matokeo ya kinachotokea kwenye ubongo wako. Kuna vile ambavyo watu wanakuchukulia, kuna vile ambavyo wewe unajichukulia, na kuna uhalisia pia. Mtazamo wa watu dhidi yako sio lazima uwe uhalisia wako. Watu huona wanachotaka kuona. Kimsingi wengi wetu hatuoni vitu kama vilivyo, ila tunaona vitu kama tulivyo. Kitu kizuri kwenye haya maisha ni kuishi uhalisia wako, usiishi mtazamo wa watu wengine. Mtazamo wa watu wengine dhidi yako sio tatizo lako, ni tatizo lao. Fanya maamuzi yako sahihi. Sio lazima ufuate mtazamo wa jamii. Kuna kile ambacho watu wanafikiri kwamba watu wengine wanafikiri, na mara nyingi sio lazima kiwe sahihi. Usiwe mtumwa wa mawazo ya watu. Utamu wa pipi mate yako. Kwa kawaida macho tofauti hukitazama kitu kile kile kwa namna tofauti. Kamwe usiogope watu wanachokifikiria kuhusu wewe. Mambo ya kufuata mitazamo ya watu yanaweza kukufanya ukatoa msaada huku ukiacha wanao wanakufa kwa njaa. Ishi uhalisia wako, sio tu kwa kuamini mtazamo. Watu hawaishi kutoa kasoro. Matege si kitu, bora mwendo. Wahenga walisema chui kuficha kucha hawi paka, na sio kila anayetembea na msumeno ni fundi seremala. Usiamini kila mwenye sharubu kakosa hela ya wembe. Kumbuka ndege ni mdogo kwa watu, ila kwa ndege wenzake ni mkubwa. Utamu wa pipi mate yako. Mtazamo pia unaweza ukakufanya ukahadaika kwa rangi, wakati utamu wa chai sukari. Uzuri wa kitu unategemea mtazamaji. Kaburi linaweza kuwa zuri kwa nje, ila ujue ndani limejaa uvundo. Ni vyema ukajua unachokitafuta kwenye hii dunia. Pengine wakati wewe hujaridhika na hufurahii maisha yako, kuna mtu anayatamani hayo maisha. Au wakati wewe unajiona una maisha mazuri sana, kuna watu wanakuona kama unahangaika tu hapa duniani. Mtazamo wa watu ni muhimu, mtazamo wako pia ni muhimu, ila jitahidi kuishi uhalisia na kufanya maamuzi sahihi, sio yanayopendwa na watu. Kumbuka, vidole kamwe haviwezi kulingana. Ikitokea unafanya kitu sahihi alafu watu wanakuhukumu, endelea tu kufanya. Wasipokuelewa, we tabasamu, halafu endelea kufanya. Wakikuchukulia poa, we cheka tu, halafu endelea kufanya. Wakikulalamikia, we wapuuze, endelea kufanya. Wakikuonea wivu, we furahi, endelea kufanya. Wakikupinga, wathibitishie kwamba uko sahihi. Kila mtu na mtazamo wake. Utamu wa pipi mate yako.